Morning Tanzania. Leo ni tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka 2019, siku ya Alhamis, ni siku ya mwisho kabisa. Leo tunaumaliza mwezi wa kwanza, mwezi Januari, tunaelekea mwezi February au vipi bana? Kwa hiyo naona vijana watu wanajiandaa kwa ajili ya Valentine mwezi wa pili. Anyway, let's back to the business. Leo tutaangalia vichwa vya magazeti, vichwa vya habari vya magazeti vilivyoandikwa kwenye magazeti yetu nchini Tanzania ili kufahamu ama kujuzana habari gani zimetokea ndani ama nje ya nchi kupitia magazeti ya sports, hard news pamoja na burudani pia. Kama bado hujacheki ama hujasubscribe YouTube channel yetu ya BMTV Tanzania, fanya hivyo ili uwe wa kwanza na wewe kujipatia habari za michezo, burudani pamoja na siasa pindi tu tunapoziupload kupitia channel yetu ya BMTV Tanzania. Na kama bado hujatembelea mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tembelea huko, comment, nasi pia tunaziona comment zenu na tunazifanyia kazi. Nikushukuru sana kwa kujiunga nami Patrick Zakaria siku ya leo katika dondoo za uchambuzi wa magazeti yaliyojiri nchini Tanzania. Tunaangazia vichwa vya habari vilivyo make headline kwenye magazeti yetu nchini Tanzania siku ya leo. Asante sana, karibu. Tukianza na gazeti la Mtanzania ambalo ukurasa wa mbele kabisa imeandika habari inayosema adhabu barabarani sasa shilingi milioni 3 ni baada ya kupitishwa muswada wa sheria ya mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa ardhi wa mwaka 2018, huku habari nyingine ikisema shule za serikali zazidi kuporomoka kidato cha 4, ambapo utakutana na jedwali ambalo linaorodhesha miaka mitatu mfululizo mwaka 2016, 2017 na mwaka 2018. Habari nyingine inasema BOT yaeleza sababu ya shilingi kushuka dhidi ya dola. Habari nyingine inasema Lugola, mauaji watoto Njombe yanahusika na imani za kishirikina. Huku habari nyingine ikiwa inasema polisi aliyehusishwa wizi mitihani kidato cha 4 afukuzwa kazi. Na habari nyingine huku ikisema Guardiola agoma kuipa Liverpool ubingwa EPL. Ni habari ambazo utakutana nazo ukurasa wa mbele kabisa mwa gazeti hili la Mtanzania. Kwenye gazeti hilo hilo la Mtanzania ukurasa wa nyuma kabisa kuna habari hapa imeandika ama za Yanga ama za Biashara United, Simba Sports Club yapunguziwa pressure kuiwa Al Ahly. Kuna picha ya msanii hapa Maria huyu. Inasema Maria ashauriwa kukatisha tamasha Saudia. Ni habari ambayo utakutana nayo kwenye ukurasa wa 21 mwa gazeti hili la Mtanzania. Tukamate gazeti la Mwananchi ambalo ukurasa wa mbele kabisa kuna habari kubwa inayosema sakata la watoto kuchinjwa Njombe ni mshike mshike, Spika Zitto waitwa mahakama kuu, kesi ya CAG, Fatma Karume aibua mazito madai kuzuiwa kuhudhuria sherehe za siku ya sheria. Ndo habari ambazo utakutana nazo kwenye ukurasa wa mbele kabisa mwa gazeti hili la Mwananchi. Kwenye gazeti la Mwananchi ukurasa wa nyuma kabisa utakutana na habari inayosema Belgiji Simba Sports Club awatega Waarabu, Zahera sasa aipa Yanga dakika 90. Ndio habari ambazo utakutana nazo kwenye gazeti la Mwananchi ukurasa wa nyuma kabisa mwa gazeti hili la Mwananchi. Na mtuangalie gazeti lingine sasa. Tukikamatia gazeti la Jiji utakutana na habari kubwa kabisa ukurasa wa mbele inayosema kufuatia mauaji ya watoto wapiga ramli 78 watiwa mbaroni, Lugola atoa kauli bungeni, mauzo ya muhogo nje ya nchi yaingiza dola milioni 4, mwanaharakati amvaa Zitto Kabwe amtaka amuombe radhi Mwalimu Nyerere, wahamiaji wajimilikisha ardhi mkoani Rukwa, wavuvi waula kufutiwa sheria zinazowaburuza. Ndio habari ambazo utakutana nazo kwenye ukurasa wa mbele kabisa mwa gazeti hili la Jiji. Naam, tuangalie gazeti lingine. Naam, kwenye gazeti la Tanzania Daima ukurasa wa mbele kabisa utakutana na habari kubwa inayosema muswada wa vyama kunyonga wabunge CCM, wengi waingia hofu, Zitto asema tusilaumiane. Habari nyingine inasema bundi wa bungeni ni ujasusi au ushirikina. Matiko atoa bati 1300 akiwa gerezani. Habari nyingine inasema sakata la Kakolanya lafikia patamu. Na habari nyingine huku ikiwa inasema mfanyabiashara Kenya kununua korosho tani 100,000.
Ndio habari ambazo utakutana nazo kwenye ukurasa wa mbele kabisa mwa gazeti hili la Tanzania. Na ukurasa wa nyuma mwa gazeti hili la Tanzania Daima utakutana na habari inayosema sakata la Kakolanya, Yanga lafikia patamu, Zahera kujiuliza kwa Biashara United leo. Habari nyingine ya burudani inasema baada ya Mwanza, Rayvanny Diamond waja na tetema, balozi awafunda Simba Misri. Ndio habari ambazo utakutana nazo kwenye ukurasa wa nyuma mwa gazeti hili la Tanzania Daima. Naam, kwenye gazeti la Bingwa ukurasa wa mbele kabisa utakutana na habari kubwa inayosema USMC kuwafanyia surprise Al Ahly, Yanga Sports Club.